We go.
That's okay.
Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Mbinguni kuna raha tele, nitafutwa machozi, nafanya bidii nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Kwa Yesu hakuna huzuni, ni raha tupu. Mimi nakaza mwendo nifike mbinguni. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Hata kama nimelala njaa na wengine wamenidharau, mimi nakaza mwendo nifike mbinguni. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nilipookoka walicheka, eti kuokoka ni ushamba, sijali, napiga mbio nifike mbinguni. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Wamenihesabia siku, wanasema nitarudi nyuma, bado nasonga mbele, nikamwone Yesu mimi. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Usijali maneno ya watu, wewe shikamana na Yesu, tena ukaze mwendo ufike mbinguni.
Haleluya.
Baba, nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Najua una shida sana, mambo yako yamekwama, wewe usimwache Yesu, ufike mbinguni. Baba, nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Navumilia matatizo, navumilia shida zote, lengo langu mimi nifike mbinguni. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nitakaposhinda ya dunia, nitavalishwa taji, taji ya uzima, uzima milele. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Watu wakikuvunja moyo, wala usiwasikilize, wewe ukaze mwendo ufike mbinguni. Mama, nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Ukaze mwendo ufike kwa Baba, ukaze mwendo umuone Yesu. Wewe nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu.
Nifike mbinguni, nakaza mwendo Yesu,
Nakaza mwendo nifike mbinguni,
nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu.
Duniani kumejaa dhiki, magonjwa, kujeruhiwa mioyo, kuvunjwa mioyo na mahangaiko mengi. Lakini pamoja na yote, namuomba Mungu anisaidie niyashinde yote nifike mbinguni.
Haleluya. Ndio, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo mimi.
Yesu amenivusha katika mapito mengi magumu, bado naendelea kuvumilia njaa, mateso, kuonewa, wakati mwingine kusingiziwa mambo ambayo sijayatenda, lakini sijali, napiga mbio nikamwone Yesu.
Haleluya.
Asifiwe.
Mwendo
Bwana asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Karibisha marafiki, karibisha marafiki. Invite friends. God bless you, God bless you. Thank you again for joining us today. Mungu akubariki sana sana sana. We love you. We love you. We praise God for you. Please invite friends, invite friends. Karibisha marafiki. Hallelujah.
Huu wimbo uwatie moyo, mkaze mwendo, tukaze mwendo pamoja kumfuata Yesu.
Kabisa kabisa. Glory to Jesus.
Haleluya,
Mungu akubariki sana sana sana.
haleluya.
Asante kwa kujiunga nasi leo.
Ndio Bwana,
Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu, na tunashukuru sana kwa yale ambayo amekwisha kuyafanya mpaka dakika hii. Ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Ninaamini Mungu amekulinda na wewe hata leo unaweza kuwa pamoja na sisi. Tunakuomba sana ukaribishe marafiki zako wote wote.
haleluya, haleluya.
That's the best thing you could do. Nicho ni kitu kimoja kikubwa sana unaweza kutufanyia sisi, ni kutusaidia kuwakaribisha marafiki zako waweze kupata neno la kuwatia moyo, kuwajenga. Ni siku njema leo, Bwana ametubariki. Niko na huyu
Amen, Pastor.
msichana mzuri sana anaitwa Pastor Nnunu. Very beautiful. Yani mimi nafanya kazi ya ku keep up naye ili niweze at least kidogo kujitahidi. Unajua ukioa msichana mzuri sana unajikuta unashindwa, unaweza ukapata shida how to keep up mfanane.
Jesus.
Wakati mwingine usipokaa vizuri unafikiri watu wanaweza kufikiri wewe ni mfanyakazi wake.
Hapana, hapana,
Unaona bwana, unaona. Kwa hiyo ninakuwa hivyo,
sio mimi mfanyakazi wako wewe.
si ndio?
Pastor, you know how to play. You play too much.
Glory to Jesus. Mungu awabariki sana sana. Karibisha marafiki, invite friends, invite everybody you can. We're going to sing today.
Hallelujah.
We're excited. We're going to sing again today. Tutakwenda kuimba leo tena, bado tunaendelea na yale mazoezi ya nyimbo zetu.
Thank you, Jesus.
Tunajifunza funza kidogo. Wewe ututie moyo uimbe pamoja na sisi. Ngoja nikuwekee wimbo mwingine kwa ufupi tu wakati nachukua gitaa yangu hapa, alafu tuweze kusonga mbele.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Huyu ni mdogo wetu Upendo Nkone ambaye tunampenda sana na tumekuwa naye muda mrefu na sasa anaendelea kutubariki. Msikilize Upendo Nkone, wimbo mfupi tu hapa, alafu nitachukua gitaa yangu niweze kuingia ulingoni na mimi. Haleluya. Karibisha marafiki, karibisha marafiki.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Haleluya.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Karibisha marafiki.
Amenipa uzima, amenipa watoto. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu.
Amejibu maombi yangu. Amenitoa chini, chini, ameniweka juu, juu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Niacheni
Niacheni niimbe, Yesu mwana wa Mungu.
Amejibu maombi yangu. Kanitoa kwenye shida, kabariki Yesu mwana yote amejibu maombi yangu.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Nimepandishwa cheo mimi.
Yesu amejibu maombi yangu. Hey.
Hallelujah.
Yesu amejibu maombi yangu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Yesu amejibu maombi yangu.
Karibisha marafiki, karibisha marafiki.
Yesu amejibu maombi yangu.
Karibisha marafiki. Hallelujah, hallelujah.
Yesu amejibu maombi yangu.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema jamani, Mungu ni mwema sana.
Yesu amejibu maombi yangu.
Glory to Jesus.
Yesu amejibu maombi yangu.
Hey.
Yesu amejibu maombi yangu.
Hallelujah.
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu, ni Bwana wa mabwana. Hey, amejibu maombi yangu, Simba wa Yuda amejibu maombi yangu. Haleluya. Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu. Wanasikia. Hey.
Hallelujah.
Viwete wanatembea.
Moto, moto leo moto, karibisha marafiki.
Yesu we amejibu maombi ya watu wanatembea.
Jesus.
Yesu amejibu maombi yametimia.
Hallelujah, hallelujah.
Yesu watu wanapona kwa jina la Yesu. Amejibu maombi yangu.
Ah.
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi, amenipa mke mwema.
Makofi, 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 vigelegele.
Yesu amejibu maombi yangu.
Ah.
Yesu amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi yangu. Yelele.
Mazao mengi, amejibu maombi yangu.
Maombi yangu. Yesu ni mwema jamani, Yesu ni mwema. Come on, come on. Ah.
Hallelujah. Glory to God, glory to God.
Aha. Ah. Ah. Glory to Jesus.
Hallelujah. Thank you, Father.
Lazima tumsifu Mungu.
Ndiyo.
Mungu aliyetufikisha hapa tulipo leo.
Kabisa kabisa.
Ni kwa mkono wake tu tumefika hapa jamani.
Amejibu maombi ya wengi.
Glory to God, glory to God, glory to God.
Kuna maombi yako ulimuomba amekujibu.
Come on, Jesus.
Kuna maombi yetu tumemuomba ametujibu.
Hallelujah.
Na mengine anayajibu kwa siri bado hayajafichuka.
Come on now.
He's a faithful God. Hallelujah.
Natembea nuruni mwake. Hebu tuimbe kidogo wimbo wa upambio hii ambayo mnaijua wengi, Natembea nuruni mwa Yesu. Unajua hakuna kitu muhimu kama kutembea nuruni mwa Bwana. Ukitembea nuruni mwa Bwana kuna raha yake sana. Natembea nuruni mwake, natembea, natembea nuruni mwake, natembea nuruni mwake, natembea, natembea nuruni, oh, natembea, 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 natembea nuruni, oh, natembea, natembea, oh, natembea, natembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Natembea, natembea, natembea nuruni mwake. Mimi natembea, natembea, natembea nuruni mwake. Mimi ninaishi nuruni mwake. Haleluya.
na ninaishi nuruni mwake,
Ninaishi nuruni mwake.
Baba, e Baba, pokea sifa.
Ye Baba, ye. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hallelujah. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Yeah. Karibu Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Baba wa mbinguni, e Baba, pokea sifa.
Hallelujah. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea.
Oh, pokea sifa. Oh, pokea sifa. Pokea sifa.
Baba, pokea sifa, eh.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Hallelujah.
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 Glory to Jesus. Hallelujah.
Ninamjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mimi ninamjua mpiganaji wa vita, aliyekuokoa wewe ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Wewe ukaze mwendo, wewe vumilia magumu, aliyekuokoa wewe ni Bwana Yesu. Sisi tunamjua, tunamjua aliye mwamba, aliye mwamba, aliyekuokoa
Namjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu.
ni Bwana Yesu.
Ninakujua, oh, aliye mwamba, uliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yesu wetu, tunakupenda Baba,
Ninakujua, oh, uliye mwamba, uliyetuokoa ni Bwana Yesu.
ninakujua uliye mwamba, uliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hallelujah. Yes, God.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah.
Wewe ndiwe Mungu wetu, twakupenda, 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 twakupenda,
Twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda.
twakupenda, twakupenda, ya Baba, twakupenda, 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 twakupenda. Hakuna kama wewe Baba, wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe Baba, twakuhitaji, hatuwezi ishi bila wewe. Umeumba mbingu na dunia, na sisi wanadamu ni kazi ya mikono yako. Baba, tunakupenda Yesu, twakuabudu Jehova, twakukaribisha mahali hapa. Haleluya, haleluya. Mwambie unaweza, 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 unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza Baba
Bwana. Asante, asante ye Baba, asante, asante Bwana, asante,
Hallelujah. Asante, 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 asante Baba.
asante Bwana, asante,
Asante, asante,
asante,
asante, asante Baba.
asante Bwana, asante,
Asante, asante,
asante Baba,
asante, asante Bwana.
heshima na utukufu
Hallelujah.
Mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba wetu we.
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba,
Mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu,
Mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu, mwamba,
Mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu, mwamba,
Kwa matatizo yako mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu, mwamba,
Mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu.
Yes, God.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Glory to God. Asante Yesu.
Mwamba ni Yesu, mwamba.
Hallelujah.
Ninasimama leo, ninaimba kwa shangwe, kwa kuwa mwamba ni Yesu, mwamba.
Hallelujah.
Nina mke na watoto kwa kuwa Mungu wetu ni mwamba kwetu, mwamba.
Hallelujah.
Oh, nina uzima mama, nina uzima, nina afya, kwa kuwa mwamba ni Yesu, mwamba.
Hallelujah.
Sikiliza, watoto wetu ni wazima, kwa kuwa mwamba ni Yesu, mwamba.
Kweli kabisa. Hallelujah. Ndio Bwana.
Nina afya leo, ninatembea mzima, kwa kuwa mwamba ni Yesu, mwamba.
Ndio. Hallelujah.
Sikiliza, kuna watu wana magonjwa mabaya,
Ndio. Kweli.
hawajui wafanyeje, wafanyeje. Wameenda kwa waganga, hakuna msaada, lakini nasema mwamba ni Yesu, mwamba. Yeah. Leo nilipo mimi ninashikwa na mkono wa Baba yangu, naimba tena, mwamba ni Yesu, mwamba.
Hallelujah.
Mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba wetu we, mwamba ni Yesu, mwamba,
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba.
mwamba ni Yesu, mwamba.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema.
Unastahili Bwana. Unastahili Mwokozi.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Unastahili Simba wa Yuda.
Hapa tulipo leo ni kwa sababu ya mkono wako.
Unastahili Mwamba wa miamba.
Hapa tulipo wewe Baba, kwa sababu ya mkono wako.
Ndiyo Bwana.
Hapa tulipo Mtakatifu ni kwa sababu ya mkono wako.
Sante Mwokozi wetu.
Asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa.
Sante Baba yetu.
And I feel your presence. I feel your presence, oh God.
Ndiyo. Sante Mwokozi.
I feel your presence, Lord God.
Asante Simba wa Yuda.
Kwa jina la Yesu tunakukaribisha katikati yetu kwa jina la Yesu.
Asante Mwamba usiotikisika. Katika jina la Yesu tunajiachilia kwako Bwana.
Sema nasi Mtakatifu, sema na watoto wako Jehova. Karibu Roho Mtakatifu katikati yetu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunamkataa shetani na kazi zake.
Karibu katikati yetu Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Damu yako Bwana.
Tunakupenda, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuabudu.
Ndiyo Bwana, tunakupenda. Haleluya. Ndiyo Mfalme.
Tembea katikati yetu Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi. Katika jina la Yesu.
Sema nasi Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Gusa watoto wako kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Asante Bwana.
Onekana katikati yetu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Onekana kwetu Bwana. Onekana kwao Bwana.
Sema nasi, sema nasi, sema nasi Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Haribu kazi ya yule adui.
Asante Bwana kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Break every yoke in the name of Jesus. Wafungue waliofungwa katika jina la Yesu. Kwa maana unasema kwa kazi hii mwana wa Mungu alikuja kuharibu kuharibu kazi ya yule adui na kukiokoa kilichopotea katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Tembea nasi asubuhi ya leo, tembea nasi kwa jina la Yesu.
Tembea nasi Bwana, tembea nasi Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema na watu wako Bwana, rescue your people my God, katika jina la Yesu, mwamba usiotikisika.
Hallelujah. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, we bless you. We bless you, God of mercy and grace.
Hallelujah. Ndiyo Bwana.
We magnify your name.
Yes, Jesus.
Be glorified, O God. Be glorified, God of mercy.
Glorified, O God. Be glorified, O God.
Be glorified, God of mercy.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kaa katikati yetu, sema nasi Bwana, sema nasi leo, sema na watoto wako, watie moyo waliovunjika, watie moyo waliovunjika moyo, waponye walio wagonjwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunalitia jina lako, jina la uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ponya ndoa Baba, ponya watoto kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Bwana, tunakushukuru Mtakatifu, in Jesus mighty name, and everybody say amen.
Haleluya. Ndiyo Bwana. Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory to your name, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Thank you, Father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Tunawapenda, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Thank you again for joining us. I want to encourage you.
Hallelujah.
Napenda kukutia moyo, kukaribisha marafiki, wakaribisha marafiki tuweze kusema maneno ya Mungu pamoja tena leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Mwokozi.
Leo tutagusia, tunaendelea na lile somo la moyo, upendo wetu wa kwanza umegawanyika.
Hallelujah.
Upendo wetu wa kwanza umegawanyika.
Hallelujah. Asante Mwokozi.
Tutagusia vitu vichache kuhusu tunavyompenda Mungu ili iweze kutusaidia, alafu pia tuta shift na kuzungumzia upendo wa ndani ya ndoa.
Thank you, Jesus.
Tusipoweza kugusia vitu vya namna hiyo, wakati mwingine tunajikuta tunaenda na kujisahau. Kwa hiyo tutagusia ndoa kidogo, lakini tutaanza kwanza na upendo wa kwanza, upendo wetu wa kwanza umegawanyika.
Yes, God. Hallelujah.
Tunakwenda kusoma tena kitabu cha Ufunuo sura ya pili, the book of Revelation, kitabu cha Ufunuo sura ya pili.
Asante Yesu.
Tunaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini tutashikilia ule mstari wa 5.
Asante Bwana.
Halafu baada ya mstari wa 7 mama atasoma mstari wa 11, halafu atasoma mstari wa 17, halafu atasoma mstari wa 29. Revelation chapter 2 verse 1 to 7, 11, 17, 29. Revelation, Ufunuo sura ya pili, Revelation chapter 2 verse 1 to 7, then 11, then 17, and then 29. Mstari wa Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7, wa 11, wa 17 na mstari wa 29. Mama anakwenda kusoma sasa.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki kwa kuwa katika hiki kipindi.
Yes God.
Mnatutia moyo na sisi tunatiana moyo.
Yes, yes, yes God.
Amen. Amen. Tasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndio.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ndio.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Ndio. Ndio.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Ndio. Come on.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Come on. Jesus.
Hallelujah.
Mstari wa 11. Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Sikia anavyomalizia mstari wa 7. Hebu rudia wa 7. Sikiliza anavyomalizia mstari wa 7. Mstari wa 7 anamalizia kusema,
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mstari wa 11. Sikiliza mstari wa 11 tena.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Anarudia tena, na alisikie ambalo Roho ayaambia makanisa. Mstari wa 17 tena, mstari wa 17. Sikia, anarudia mara ya tatu.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio ayaambia makanisa. Mstari wa 29 anarudia mara ya 4. Sikiliza.
Yeye Aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Hiyo sentensi ni alert. Alert kwa Kiswahili ni kama nini? Alert ni tahadhari. Tahadhari. Hiyo ni tahadhari. Yesu anazungumza akiongea katika Ufunuo na Yohana. Ndugu zangu, Yesu akikupatia tahadhari ukaidharau, Yesu akinipatia tahadhari nikaidharau, Yesu akitupatia tahadhari tukaidharau, ni sisi tunajidanganya. Ni sisi tunajidanganya. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Anarudia mara 4, 4 times. Lakini mstari wa 5 ni mstari ambao ndio tunaushikilia, kwa sababu maneno haya yanazungumzwa kwa kanisa la kwanza, lakini pia kanisa la tatu utasikia tena Bwana analionya kanisa la tatu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupoa, lakini ni kwa sababu ya kuentertain vitu fulani, kucompromise, compromising church.
Ya kupoa. Compromising is a compromising church.
Sasa tusome huu mstari wa 5, turudie, tuweze kukumbushana kidogo. Very important. Sikia mstari wa 5 anavyosema. Sikiliza mstari wa 5 anavyosema. Maneno yanasema hivi:
Anasema basi kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu.
kwa wale wote ambao tunajua hatuko mahali ambapo tunapaswa kuwepo, Roho wa Bwana Yesu anazungumza leo. Tunakumbushwa na Roho wa Bwana, tukumbuke ni wapi tulipoangukia.
Ndio.
Unaweza ukakaa ukaanza kukumbuka ni wapi ulianza kwenda chini, ni wapi ulianza kuiacha ile kweli.
Ni kweli.
Ulianza vizuri. Hawa wanaambiwa ni kanisa la kwanza ambao study yetu, somo letu tulipokuwa tunalifanya juzi, tukagundua kwamba walikuwa wana discerning spirit moja ya nguvu sana, kudiscern, utambuzi.
Kutambua.
Walikuwa na roho wa utambuzi aliye wa Mungu. Kuna roho wa utambuzi asiye wa Mungu. Unaweza ukachanganya ukamwona nabii ana roho wa utambuzi asiyekuwa na Mungu na anajiita nabii, ukadhani kwamba huyu ni nabii wa kweli, kumbe ana roho ya utambuzi. Hebu nimpatie mama apate kuzungumza hapo kuhusu manabii na roho ya utambuzi au tofauti wa manabii, uweze kuelewa, alafu tutaendelea. Karibu mama.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Tumefurahi kupata nafasi hii kuwa pamoja tena.
Ndio.
Wangapi wanajua kwamba waganga wa kienyeji wana roho za utambuzi?
Mimi najua.
Wangapi wanajua kwamba waganga wa kienyeji wanaona? Kwenye Biblia kuna maprophets, na prophets in the Bible, many of them they were seers.
Mimi najua.
Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba sio tu kwamba Israel ndo kulikuwa kuna maprophets au kulikuwa kuna manabii, hata mataifa mengine kulikuwa kuna roho za kutambua.
Ndio.
Na hatuwezi kuziita kama ni roho za kinabii, lakini tunaweza tukaita roho za utambuzi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kizazi hiki tunachoishi, Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho roho wa Mungu atamwagwa kwa wingi, lakini hata ibilisi naye activity zake zitaongezeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio kila mmoja mwenye roho ya kutambua ni nabii kutoka kwa Mungu, au not everybody who sees in the spirit is from God.
Jesus.
Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba katika Israel, Waisraeli walikuwa na maprophets, lakini katika walipokuwa Egypt, walipokuwa kila taifa ambalo lilikuwa against Israel walikuwa na watu wanaagua.
Jesus. Ndio.
Ndio maana nakumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anawaambia sana Waisraeli kwamba msifuate njia za Wamisri, msifuate njia za wale watu ambao walikuwa wana miungu,
Jesus. Ndio. Ndio. Wa Misri. Come on.
kwa sababu miungu mingine na yenyewe inajua kuagua. Unajua Wakristo tumefundishwa kuhusu kufunga na kuomba, kwamba there is a power in praying and fasting.
Come on.
Lakini how many, ni dini ngapi zinafunga?
Jesus.
Budha wanafunga.
Come on.
Dini almost zote zinafunga.
Jesus.
Zinapokuwa zinafunga, zinawasiliana na roho zao, sio roho ya Mungu.
Come on. Jesus.
Unajua Biblia inasema, unajua hapo pastor alikuwa anasoma, thank you Jesus, Anasema kwamba Roho katika kitabu cha Ufunuo kwamba mlisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ngoja niende mwanzo wa Biblia. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamform mwanadamu, akamuumba mwanadamu, akafinyanga udongo.
Ndio.
Baada ya kufinyanga udongo, mbeleni Biblia inasema kwamba akapumulia pumzi yake.
Come on.
Kwa maana nyingine akapumulia roho yake.
Jesus.
Ndio maana tunasema kwamba Mungu ni roho, na anapokuwa anaongea na wewe haongei na udongo, anaongea na roho yako.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu amejiweka ndani yako. Kwa nini mtu akimkosea mwingine hata kama hamchi Mungu anamwambia samahani?
Jesus. Come on.
Kuna kitu ndani yake kinamwambia kwamba nimemkosea mwenzangu.
Jesus.
Kwa hiyo tukiona wewe unawakosea wengine waombi msamaha, tunashangaa, tunasema oh, haoni kama hiki kitu amekosea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu kuna vichembechembe vya kimungu.
Come on.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Kwa nini? Kwa sababu Roho akiongea inawasiliana na roho yako.
Jesus.
Na ndio maana wakati mwingine injili ikihubiriwa unakuwa hauko sehemu ambayo mwingine ametenda dhambi, lakini anasema amehubiri leo, alikuwa ananisema mimi. Roho yake inamsuta alichokuwa anakifanya jana. Roho yake inamsuta alichokuwa anakifanya juzi.
Jesus. Hallelujah.
Mtu yoyote akuongelee, lakini kama kile kinachoongelewa na mhubiri na mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu ni kile umekifanya jana na hauko tayari kukiacha. Kwa sababu nimegundua wale ambao wana msemo wa kusema kwamba mchungaji leo alikuwa anahubiri ananisema, hawako tayari kuziacha zile dhambi zao walizokuwa wanazitenda.
Jesus.
Yule ambaye yuko tayari kuziacha anasema my God forgive me Lord, nisamee. Daudi akasema kwamba nilitenda dhambi sirini, lakini wewe Bwana umeiweka hadharani.
Wako wazi. Come on.
Lazima kujua kuiheshimu sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pia kwamba pumzi ya Mungu anaposema msikilize ile neno ambayo Roho ayaambia makanisa, kwa sababu hapo mwanzo palikuwepo na Mungu na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa ni Mungu.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Hey, hilo nakwambia Roho wa Mungu alikuwa anatanda juu ya maji. Haleluya.
Jesus.
Hakuna chochote kilichofanyika au chochote ambacho kilikuwa created without that spirit.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunatend kwamba Roho wa Mungu anapoongea I have to listen, kwa sababu nina pumzi yake ndani yangu.
Come on.
Haleluya. Tunaona wanyama hawana pumzi ya Mungu, ndio maana wakifa wamekufa. Lakini wewe uliyekuwa na pumzi ya Mungu, mwili wako unarudi mavumbini, lakini roho yako inakwenda kwa muumba wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima kuwe na hali ambayo tutaelewa tunaposema roho ayaambia makanisa, ni roho wa utisho, ni roho wa Mungu, ni roho anayejaza, ni roho anayefungua, ni roho anayeponya.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimpata huyu roho anakujulisha yajayo. Haleluya.
Jesus.
Anakujulisha yanayokuja. Haleluya.
Jesus.
Hauna haja ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kuagua kwa ajili yako.
Come on.
Uliye naye ndani yako, haleluya, anayajua yote yanayokuja mbele yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndio roho tunayemuongelea.
Amina. Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Ndio maana ni muhimu sana kujua namna ya kuwatofautisha manabii.
Hallelujah.
Utakimbilia manabii eti kwa sababu amekwambia neno fulani likawa la kweli, unadhani ni roho wa Bwana.
Jesus. Hallelujah.
Shetani naye amepewa uwezo wa kutambua vitu, anao uwezo huo wa kutambua vitu, na vitu vingine anavifanya mpaka vinakuchanganya.
Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Maandiko yako yanasema siku za mwisho manabii wataongezeka,
Mm. Yeah, manabii wa uongo.
wa uongo wataongezeka.
Ndio. Ndio.
Hivi unadhani tunaishi siku za mwanzo, za katikati au za mwisho?
Jesus.
Tunaishi siku za mwisho. Ndio maana manabii ni wengi mpaka tunachanganyikiwa.
Ndio.
Ukienda Facebook wamejaa, na wale ambao hatuna makanisa au hatuamini sana au hatutosheki sana na kile tunachokipata makanisani au kwa wahubiri kadhaa, tunazunguka zunguka kutafuta manabii. Ukisikia nabii unakuta mtu namba kwenye simu yake ana namba za simu kama manabii 10 hivi.
Hallelujah.
Manabii 10. Una shida gani? Una tatizo gani? Una tatizo gani? Namba za simu za manabii 10. Yaani anaishi kwa kutegemea manabii. Halafu utakuta mahali pengine mtu akishajihuku na nabii anashindwa kumweka Yesu amtangaze, anakuwa anaweka manabii, nabii huyo ndio amtangaze. Yesu ndiye anayeinua watu.
Jesus.
Lakini Yesu anatumia watu. Hawa wanaowatumia hatuwaabudu, tunawaheshimu.
Ndio.
Isifike mahali ambapo Kila unachokifanya unaonesha tu wewe kwamba nabii fulani ndio inabidi mweke. Unakuta picha zingine, tangazo, mtu anataka kufanya mkutano, ameweka picha ya nabii huyu mmoja ambaye wanamuita nabii. Nabii amekaa mbele picha kubwa, alafu yeye huyo mhubiri kapicha kadogo. Unajiuliza kuna hivi ni nini unatafuta hapa?
Unatafuta nini huko?
Yaani wewe hujiamini Yesu aliyeko ndani yako, aliyekuita.
Biblia inasema when you exalt the name of Jesus, Biblia inasema unapoliinua jina la Yesu, haleluya, anatawala mahali hapo, anatawala mahali hapo.
Jesus. Jesus. Come on.
Unajua, ngoja niwafundishe watu wa Mungu kitu kimoja.
Masolaba.
Hakuna mtumishi ambaye ameinuka bila kuwa na baba.
Come on.
Hakuna mtumishi ambaye ameinuka bila wale waliotangulia mbele yake. Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kabla ya Yesu ili aweze kuitangaza njia ya Yesu.
Ndio. Yes.
Na Bwana amefanya hivyo ili kuwe kuna heshima katika kazi yake.
Kabisa.
Hautabiriwi leo kwamba we ni nabii, kesho ukaondoka kwenda kutabiri.
Mungu wetu.
Utaingiwa na roho chafu. Kwa nini? Kwa sababu that's why there's a Bible school.
Ha.
Ndio maana kabla hujawa daktari unaenda shule kwanza.
Come on now.
Ndio maana kabla hujawa lawyer unaenda shule kwanza.
Jesus.
Ndio maana kabla hujawa secretary unaenda shule kwanza.
Jesus.
Hata Mungu ana shule zake.
Jesus.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Hallelujah.
I've learned nowadays kumekuwa na watu vijana wadogo wadogo wanajiita manabii. It's very dangerous.
Jesus.
Kwa sababu lazima kuwe na mtu ambaye yuko accountable na maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Lazima kuwe na mtu ambaye anakuambia this is not right, this is wrong. Hauwezi kutembea na wanawake na wewe ni nabii.
Come on.
Hauwezi kutembea na, huwezi kufanya hivi, huwezi kutukana, huwezi. Lazima kuwe na mwongozo. Hallelujah. Kwa hiyo tunawafundisha watu wa Mungu kuweza kudiscern.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba lazima tujue kudivide wrong and right.
Come on.
The word of God, maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanatuosha.
Jesus.
Maneno ya Mungu yanatutakasa.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanatupa roho ya ufahamu. Maneno ya Mungu yanatupa kutambua.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo kama wewe unakuwa ni nabii au unakuwa mtumishi wa Mungu, then you don't know the word of God, you will lead the people astray. Utawapeleka watu kwenye njia ambayo sio ya Mungu.
Ndio.
Na inasikitisha sana kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Haya makanisa saba ambayo Bwana Yesu alikuwa anayaongea kupitia mtumishi wake Yohana.
Ndio.
Haleluya.
Jesus.
Alipokuwa Patmo, kisiwa cha Patmo, alipokuwa pale akayaona yale maono, Bwana aliweka karibia tabia zote za Wakristo tulizokuwa nazo leo.
Come on. Ndio. Jesus.
Alisema kanisa la kwanza, mna roho kama ya kwangu, mnachukia uovu.
Ha. Come on.
Mmewaona wale ambao wanajiita manabii, wanaojiita mitume, nao ni wa uongo.
Ndio.
Na mimi nafurahia vile ambavyo nimewapa kujua. Lakini neno moja ninalo kinyume na nyie, mmeuacha upendo wenu wa kwanza.
Wakwa. Ndio.
Na kanisa lingine akawaambia kwamba nyinyi hamko baridi wala hamko moto, mimi nitawatapika.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Sasa kuna vitu vinasemwa, lazima kufikia muda ambao tunafika tunatafakari, hivi mimi niko wapi?
Mungu tusaidie.
Tuache kusema sema watumishi wa Mungu wananisema mimi. Sit down and think about yourself.
Come on.
If you walk right with God, au unamchezea Mungu.
Come on. Jesus.
Kuna kanisa lingine alisema mna jina la kuwa hai lakini mmekufa.
Come on.
Ndio wale ambao watumishi wa Mungu tuna majina makubwa lakini majina yetu hayajaandikwa katika kitabu cha uzima.
Tusaidie Yesu.
Majina yako yako kwenye magazeti, majina yako yako kwenye midomo ya watu wa Mungu, majina yako yako kwenye internet, majina yako yako kwenye Facebook, lakini jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Come on. Come on. Come on. Mama, mama.
Yarabashatebayando.
Jesus.
Jina lako lazima lianze kwanza kuandikwa katika kitabu cha uzima. Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani kwa maana nyingine, hey, Mungu akujue, Mungu akutambue kwanza. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba yale mapepo yakaangalia wale watumishi, yakamwambia Peter tunamjua, Petro tunamjua, nyinyi ni akina nani?
Come on.
Kwa sababu tunapokuwa tunatembea na Bwana hatuwezi kumdanganya shetani. Unajua wakati mwingine tunapigana na devil tusiyemjua.
Come on now.
Tuna fight with the enemy we don't know.
Bwana tusaidie.
And many times when we fight with the enemy that we don't know, that enemy ana possibility ya kutushinda.
Jesus tusaidie.
Kwa sababu hatutaweza kujua strategy zake, hatutaweza kujua anakuja upande gani. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nafikiri tumefikia kipindi we have to be true to ourselves.
Come on.
Say, I have to be true to myself. Wherever you are, say, I have to be
I have to be truthful to myself.
truthful to myself. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni kioo. Unapojiangalia kwenye kioo ukaona kitu hakijakaa sawa, mara nyingi tunafanya nini?
Ndio. Najisafisha, najiangalia.
Tunavisafisha. Lakini tunapojiangalia kwenye kioo tukaona uchafu tukaendelea, kioo kinakuwa hakina umuhimu.
Ndio kabisa. Very true.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tuwe the doers of the word, tuwe watendaji wa neno, sio wasikilizaji.
Watendaji wa neno
Kwa sababu tukiwa wasikilizaji hatufanyi. Biblia inasema tunazidanganya nafsi zetu sisi wenyewe.
wenyewe.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Jesus.
Endelea Pastor.
Mungu atusaidie. Sasa sikiliza, ni kuongezea hapo mama, asante sana. Umesema maneno ya muhimu sana.
Glory to God, glory to God.
Hebu tusome kitabu kingine. Tunajaribu kuangalia kanisa hili na tulipo sisi. Lile kanisa la tatu wakaliambia lina compromise. Leo tuna compromise na kila kitu. Ukimpata mhubiri anakuambia you are fine. Unaweza ukawa unafanya hivi, Mungu ni Mungu wa many chances. Mungu ni Mungu mwema. Mungu ni Mungu anasamehe. Mungu ni Mungu anatakasa. Ni kweli Mungu ni mwema. Ni kweli Mungu anatakasa. Ni kweli Mungu anasamehe, lakini Mungu anachukia dhambi.
Na Pastor, hebu ongezea kitu.
Ndio.
Watu wa Mungu, let's go deep little bit.
Come on.
I love to be deep. I don't like to be shallow. When I go in something, I got to go deep. I won't be in between.
Come on.
So when I say I love God, I love God for real. And anything that is causing me not to see God clearly, that thing has to be removed.
Jesus.
Let's talk about pombe.
Let's go. Ulevi.
Ulevi. Kwa sababu I've realized, nimegundua kwamba kuna watumishi wa Mungu wengi sana wanakunywa pombe.
Tusaidie mtakatifu.
How can be used by God you are under the influence?
How can you be used by God under influence of alcohol or anything?
Use. And every time you are under the influence of alcohol, you do things that unimaginable.
Unimaginable, unimaginable. Yani ukiwa wewe, mimi nashangaa. Yani huyu Mungu anaitwa mtakatifu. Okay? Anaitwa the Holy God.
Jesus.
Mungu mtakatifu. Aseme kwamba hiki hapa unaweza ukanywa kidogo, lakini ukinywa sana inanisumbua, lakini ukinywa kidogo niko okay. Hicho hicho ambacho aliwaambia wengine, hiki usiweke mdomoni mwako ukaja ukaisahau. Maandiko yanasema hivyo, ukaisahau sheria ya Mungu.
Hallelujah, my God. Sheria. Labda uwape verse ili waweze kuelewa.
Go ahead mama.
Biblia inasema ya kwamba Bwana malaika alipomtokea mama yake Samsoni, alimwambia kwamba mtoto wako atazaliwa, atajawa na roho, atakuwa mtetezi wa Waisraeli. Akamwambia kileo kisiguse kinywani kwake, wala nywele zake zisikatwe.
Ndio. Ndio.
Thank you Jesus.
Come on.
Malaika alipomtokea priest ambaye ni baba yake Yohana Mbatizaji, Biblia ilimwambia kwamba mtoto wako asiguse nini?
Kileo.
Kileo. Thank you Jesus. Na tunaona wale ambao walikuwa Nazarene. I don't know Nazarene in Swahili. Help me to say, sema kwa Kiswahili hapo.
Nadhili.
Wale waliokuwa manadhiri wa Mungu.
Wanadhili, si
Wanadhiri wa Mungu. Bwana aliwaambia kwamba kileo kisikae mdomoni mwao. Biblia inasema ya kwamba Bwana alimwambia one of the kings, mfalme, usinywe kileo kwa sababu ukinywa kileo unaisahau sheria yangu.
Kabisa.
My God. Kwa maana nyingine ukishakunywa hii kitu inakuweka mbali na mimi.
Jesus.
Sasa let's go back to the Holy Ghost.
Jesus.
Wewe ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, Biblia inasema ya kwamba msileo, msinywe mvinyo na kulewa kwa mvinyo, bali mjawe na Roho. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana hiyo kwamba Roho Mtakatifu akikaa juu yako huwezi kunywa kileo.
Jesus.
Yaani upende usipende, ukubali ukatae, Utuchukie, utuseme, utusengenye.
Jesus. Jesus.
Lakini hell is waiting for you. I'm telling you.
Come on.
Because the Bible says that walipomwona Yohana Mbatizaji, Biblia inasema alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
Sokandaba.
Yanda rabahasha.
Jesus.
Alikuwa havai mavazi kama wanaovaa watu wa kawaida.
Jesus.
Alivaa ngozi ya kula chakula kama cha kawaida.
Come on.
Haleluya. Bali alikula nzige na asali andobokorababashanda.
Jesus. Hallelujah.
Alikuwa akitoka mlimani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana anakuja.
Hallelujah. Sokandala baba basuyaba.
Haleluya. Kile kileo unachokiweka mdomoni kinakufanya uwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa maana kila unapolewa unatembea na wanaume, na wanaume wanaotembea na wewe huwakumbuki. My God, my God, how a woman of God you can sleep with couple men and you don't even remember that you slept with them.
Ha. Handa sula baba. Jesus.
Why?
Jesus.
Because of pombe.
Ha.
Don't tell me that you are a pastor, you drink. No, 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 no. You are not influenced with the Holy Ghost, my God.
Jesus.
Don't tell me that you have been called with Holy Ghost.
You are a prophet. Come on.
Mungu amekuita, you are a prophet. Unasema kwamba mimi Holy Ghost ameniruhusu kunywa pombe. What kind of prophetic you are?
Hako ni mimi nakaita kaushenzi.
Kaupepo.
Hako ni kaushenzi.
Ni kapepo.
Roho Mtakatifu akuruhusu huwa unakunywa.
You might be serious, but you're not a prophet. A Holy Ghost, a Holy Ghost that we know.
Jesus.
The Bible says that we need to be full with the Holy Ghost.
Jesus.
We need to be influenced by the Holy Ghost.
My goodness.
How can you be influenced by the Holy Ghost and you are driven with another power?
Mungu atusaidie sana.
And we Christian, we follow people.
My goodness.
Anakunywa pamoja na wewe. You say yes because anaona what?
Ah.
My God, my God. I don't want to go far because I don't want to chokoza watu.
Unbelievable.
I don't want to chokoza watu. I don't want to chokoza pastors.
Kosokalaba.
I don't want to chokoza prophets. But I'm telling you, people of God, if you know your prophet is drinking, run.
Jesus.
Run. We are living in the last days. I told you last time kwamba God will bring people, will tell you the truth the way it is. Hakuna kona. Mungu ataleta wahubiri ambao hawajali mama, hawajali baba, hawafikirii ndugu. Mnanisikia watu wa Mungu? Wamejawa na zeal ya Mungu. Mnaniona hapa nilipo? I'm telling you, I'm crazy. Arabashanda. I'm crazy for this God.
Jesus. Hallelujah.
Because najua alikonitoa, najua aliyoyafanya juu yangu, najua aliyoyajenga.
Yes, God.
My God, my God, my God. Wewe ukitaka kutumika na Mungu,
Mungu atusaidie sana.
hivi kwa nini hatuwezi kuruhusu watu kucheza na kazi zetu?
Jesus.
Hivi kwa nini huwezi kumruhusu hata mme wako kucheza na kazi yako, lakini anaweza akacheza na faith yako?
Jesus. Jesus.
Hebu nenda kwanza ukaangalia ni wapi ulipoangukia.
Hebu rudia tena hiyo. Rudia tena hiyo.
Kwa nini, Pastor Donis, watu hawawezi kucheza na kazi zetu?
Aha. Ndio.
Watu hawawezi kucheza na watoto wetu.
Yaani kwa lugha nyingine unaweza ukalala kwa mpenzi lakini ukakumbuka kesho lazima uende kazini.
Thank you, Jesus.
Yaani mapenzi hayawezi kukufanya yakakurubuni ukaisahau kazi.
Thank you.
Kazi kwako ni muhimu sana.
Ndio, lakini inapokuja kwa Mungu sasa
Lakini eti anakuja mtu anakufanyia, anakugusagusa na kutekenya tekenya na kudanganya danganya, eti unamsahau Mungu.
unamsahau Mungu. And you have another thing. Let me add one thing.
Wewe unamchezea Mungu, wewe unamchezea Mungu, unamchezea moto ulao, unamchezea upanga ukatao kuwili, unamchezea Jehova, unamchezea Mungu asiyeshindwa na jambo, unamchezea mwenye uwezo wa kuwa roho na mwili.
One more thing. Let me, my goodness. Yeah. Hey, my God. My God. Jesus. My God. Aliyepumua pumzi yake akuja, ni wewe unaishi humo ndani.
Unamchezea, unamchezea.
My God, my God.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana kanisa la leo.
I'm telling you, we are so weak, Christian.
Jesus.
We are so weak. Yani we are so weak, everything by the grace of God.
Masoraba.
Kwa nini usiende kazini?
Tusaidie Yesu.
Uache kwenda kazini siku moja useme by the grace of God, siku ya tatu watakuita.
Tusaidie Yesu.
Watakufukuza kazi, hakuna grace.
Come on.
Grace needed pale inapohitajika.
Jesus.
Tunahitaji neema pale tunaposhindwa. Sio tunafanya vitu ambavyo tunaviweza alafu tunaita grace.
Jesus. Tusaidie mtakatifu.
Grace haiko pale kukuprotect.
Come on.
Grace haiko pale kuprotect your fornication.
Tusaidie.
Grace haiko pale kuprotect ushoga. Grace haiko pale kuprotect whatever that is against God.
Tusaidie Yesu.
Grace ya Mungu, neema ya Mungu inatufundisha kuacha tamaa za ulimwengu. Sasa let me tell you something.
Jesus.
Tunapohubiri this kind of gospel, we don't expect many to love us. Yaani kwa maana nyingine tunalijua hilo kwamba sio wengi watatupenda.
Yaani tunalijua hilo. Wengine watakuwa anatudrop.
Hey, yani hilo tunalijua. And I thank you for those that love us.
Wanatudrop tu.
Lakini one thing I want to tell you, hata wewe ukiwa unamfuata Mungu, usitegemee watu kupigia makofi.
Haiwezekani.
Hakuna aliyezaliwa na wewe, hakuna atakayekufa na wewe, hakuna mwenye ambaye anakuja kusaidia kwenye matatizo yako. Tembea na Mungu.
Tembea na Mungu wa mbinguni, my God.
Yesu mwenyewe akasema, Yesu mwenyewe akasema, ukimpenda mama yako kuliko mimi, ukipenda ndugu zako kuliko mimi, ukimpenda baba yako kuliko mimi, hunifai.
Ay, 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 ay. Hey! My God, my God, my Jesus, atamande.
Kwa lugha nyingine, ukiwa unatembea Ukristo wa kutafuta kuwafurahisha watu, hautaweza.
Hautaweza, hautaweza.
Maanake Yesu mwenyewe alishindwa. Yesu mwenyewe alishindwa. Maandiko yanasema hivi,
Watu na wanadamu.
alimpendeza Mungu na wanadamu. Lazima utulie kuielewa hiyo sentensi, maanake haikai hivyo ilivyosemwa.
Jesus. Yeah.
Maanake kama angekuwa na exactly, maana kama angekuwa anampendeza Mungu na wanadamu, wasingemuua,
Ina translation yake. Yani ile verse ina maana kwamba he was very wise, alikuwa na wisdom.
wasingemuacha.
Kwa hiyo hata alipodeal na wanadamu alikuwa, Biblia inasema hivi, kwanza pasa ukumbuke alikuwa na discernment.
Jesus. Kabisa
Kwa hiyo kabla hajaongea na wewe ameshakutambua.
kabisa,
Unajua kuna vitu vitatu pastor, let me say.
kama mama.
Kuna vitu vitatu ambavyo vinatusumbua wanadamu.
Ndio, ndio,
Na wakati Yesu amefunga siku 40 alipokuwa ametoka kwenye maombi, vile vitu vitatu shetani alivigusa.
ndio, ndio. Endelea, you're good.
Yeah, I'm looking for that verse, Pastor, I'm looking for that verse so the people of God can understand.
Go ahead. Mungu atusaidie sana. Mama anaangalia mstari, mimi na wakati nakuongezea. Ukitembea huu wokovu ambao maandiko yanauzungumza, sio wokovu ambao wokovu sio app kwamba lazima unaiupdate. Wokovu unabakia pale pale. Kuna vitu haviingizwi ambavyo ni vipya. Hii sio program fulani ambayo unabidi uwe unaiupdate kila siku.
The update nani yake is a Holy Ghost.
Update ya peke yake ni holiness na ni utakatifu pamoja na Roho Mtakatifu anayefanya filtering.
Holy Ghost.
Ngoja nikwambie kitu mama, umekipata?
Nimekipata.
Naogopa kukuharibia.
And then najua nataka kusema.
Utakatifu ni filter. Ngoja nikupige kitu hapa. Utakatifu ni filter ambayo inapitia kwa Roho Mtakatifu.
Yes, God. Ndio.
Filter ni chujio. Hakuna nyumba hata moja ambayo haina zile nyavu za kuchuja hewa inayoingia ndani.
Ni kweli.
Kwa nini wanaweka wavu?
Mm-hmm.
Wanaweka wavu kwa sababu kuzuia visivyotakiwa kuingia ndani ya nyumba.
Ndio, ndio.
Vinakwamia pale kwenye wavu.
Ndio.
Jolabasakala baba.
Hey.
Roho Mtakatifu ni wavu. Roho Mtakatifu ni filter. Anazuia wadudu wasiingie ndani ya moyo. Anazuia mbu wasiingie ndani ya moyo.
Ndio.
Anazuia mapepo yasiingie ndani ya moyo. Nyumba yako ikiwa na wavu, wadudu hawaingii, mbu hawaingii, sijui mende hawaingii, sijui nini nini nini, wadudu hawaingii. Na lazima uwe unakagua kagua ndani ya nyumba yako. Wakati mwingine mzi au mende anaweza akapitia mlangoni.
Ndio. Ndio.
Umefungua mlango kidogo hivi, unataka kumkaribisha mtu ndani, kumbe umemkaribisha mtu ambaye alivyoingia tu na wadudu wakaingia.
My God.
Umefungua mlango, umefungua mlango, unataka kumsaidia mtu, anaingia maishani mwako, kumbe anaingia na mbu, anaingia na wadudu.
Another revelation. Watch out. Watu wanaokusogea kwenye maisha yako. Come on, come on, pastor, come on. Jesus.
Lazima akiondoka, kwanza lazima uchunguze ameingia, nasikia hali gani hapa, mbona ninaanza kujipiga mbu, na walikuwa mbu hawapo. Huyu aliyeingia ameingiza mbu, lazima nimnusu atoke, nifanye usafi. Utakatifu usipoukubali hautaweza kumuona Mungu. Maandiko yanasema pasipo utakatifu hatuwezi kumuona Mungu.
Jesus.
Injili ya leo ni moto, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Ndio, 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 ndio.
Endelea mama.
There is no Christianity if there's no Holy Ghost in it.
So keliaba. Jesus.
Hakuna Ukristo is not wisdom.
Jesus.
Ukristo is not knowledge. Ukristo is power.
Come on.
Is the power of the Holy Ghost. And inside of the power of the Holy Ghost, there's a knowledge, there's anointing, there's a wisdom.
Jesus.
Everything is in it. Like if you have wisdom and you don't have the Holy Ghost, do you know there's three types of wisdom?
Come on.
Wisdom ya kidunia ambayo wachawi wanaitumia. I mean, wisdom ya kidunia, kuna watu wengine, no. Kuna watu wengine wana wisdom by nature. Amekuwa raised na wisdom, na watu wenye wisdom.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hiyo ni human wisdom which is very powerful.
Ndio.
And then kuna Satan wisdom. Satan wisdom ndo iliyotawala sasa hivi. Unajua hata injili tunayoihubiri, injili tunayoihubiri tunaihubiri kwa hekima.
Ndio.
Unajua usiseme hivi kwa sababu ukisema hivi utawakwaza watu.
Ndio.
Kama mpaka sasa hivi Biblia haijakukwaza, Kwa sababu Biblia yenyewe ukisoma itakukwaza. Yaani utatakiwa uende ukae kwenye kona pale, kwa sababu kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho atakuwa anakukwaza kila wakati.
Come on, mama.
Ni kama tunavyo raise watoto wetu.
Ndio.
Sitegemei kuona eti mtoto ananiambia, mama hapa umenikwaza. Nitamsindikiza na kibao.
Jesus.
Nimekukwaza mimi. You gotta sit down and listen what I'm saying.
Jesus.
Tunamtreat Mungu.
Babu yetu.
Hey, yeah. Pastor Nanda sio babu, ni babu wa babu.
Come on now.
Yaani ni kama God, sit down here, let me talk to you.
Tusaidie mtakatifu.
And when you talk to God like that, utakwenda kila mkutano na unaendelea kufornicate. Utawekewa mkono na kila preacher. When you unaondoka pale kwenye mahubiri, unaondoka unaenda kufanya matusi. Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu wewe Mungu sio mfalme. Mungu sio utisho.
Ha.
Mungu, yani wewe unamchukua Mungu, hata mjomba wako umchukui namna hiyo.
Jesus.
Tunamchezea Mungu.
Jesus.
Tumefika kiasi ambacho yani tunachagua yale ambayo tunayatii. Na unajua nimejifunza, watu wa Mungu listen. Unajua tuliookoka muda mrefu kuna tatizo tunalo.
Come on. Tukusaidie mtakatifu.
Tuliookoka muda mrefu tatizo letu ni kwamba tunataka tukubalike na watu.
Na kila mtu.
Tunataka kulinda ushoga. Tunataka watu ambao hawamjui Mungu, yani tuweze kumingo nao.
Jesus.
Biblia inasema tokeni katikati yao.
Come on.
Be ye separate, says God. What's the meaning of be separate?
Tenganini.
Amekuset apart.
Come on.
Sasa kama wewe unaishi kama wao, watajifunzaje?
Yes, one.
Manake mimi nategemea kwamba mimi nitakapokwenda sehemu ambayo watu hawamjui Mungu, waone miracles, waone changes, waone power, waone Holy Ghost.
Yes, one. Jesus. Jesus. Jesus.
Sasa kama mimi I want to be close to them.
Jesus.
Nataka kuwa karibu na mambo yao, mpaka nisipoangalia navutwa na mambo yao.
Jesus. Mungu tusaidie.
Mungu atusaidie sana. Lazima tujue tofauti yetu.
Jesus.
Lazima tujue tofauti yetu.
Jesus.
Angalia wale Waislamu waliokuwa deep. They don't live like other people. Sisi wote tunajua. Kwa nini sisi tunaojiita Wakristo tunataka kuukaribia ulimwengu tufanane na ulimwengu?
Ah, Mungu atusaidie sana.
Kwa sababu Yesu atakapokuja hataangalia pochi ya Gucci, hataangalia umevaa kiatu cha 1500, hataangalia sura yako.
Come on.
Biblia inasema ya kwamba mfalme Samuel, yani Nabii Samueli alipokwenda kwenye nyumba ya kina Daudi, alipokwenda baba yake alikuwa ni Daudi, Yese,
Jesse, exactly.
Jesse, alipokwenda nyumbani pale ambapo Bwana alimwambia nenda kamwanointi mtu mmoja, alipofika pale
Jesse. Yeah. Ha.
nampenda Yesu.
Wakaanza kumletea wanaofanana fanana na hiyo position.
Thank you. Thank you.
Kaanza wa kwanza.
Wale waliokuwa wanapigana vita walikuwa kwenye wale majemedari.
Ehe. Wanaofanana fanana na position.
Mungu angalii sura.
Wakamletea wa kwanza. Anayefanana fanana, mnajua anatumia akili. Nabii akasema, na Samueli akasema, mm-mm. Wakamletea wa pili, mm-mm. Walipofikia mwisho akasema wameisha, kwa sababu yule mwingine hafanani kabisa na position.
Alikuwa ajichungia ng'ombe huko.
Yuko huko anachunga mbuzi na kondoo na yani hafanani kabisa.
Mungu angalii gari umepaki nje ya nyumba yako.
Ah ah.
Mume wako ni famous kiasi gani?
Ah ah.
Waangalie hivyo.
Come on.
Mume wako sijui ni star kiasi gani? No, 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 no.
Come on.
Wote tunakufa, tunaingizwa kwenye grave. Wale wadudu waliomla yule mwili wake ndio utakula na wewe.
Tusaidie Yesu.
Hebu tuendelee sasa.
Tusaidie Yesu. Come on.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba sasa yule nani, yule nabii akasema hauna mtoto mwingine. Yeye Yesu akasema naye mwingine akina achunga chunga ng'ombe huyo huko. Bwana akasema ndo huyo huyo namtaka. Hiyo inakuonyesha Mungu sio mchezo. Mungu humchezei, Mungu humtanii, Mungu huleti education, Mungu huleti sijui elimu, Mungu huleti, Mungu sio mchezo.
Come on. Come on. Come on. Jesus.
Anaviinua vilivyo vinyonge ili kuviaibisha vinavyojiona vinaona.
Yesu tusaidie.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba my God, I don't know, muda umeenda sana.
Let's keep push, keep pushing, keep pushing, keep pushing.
Endelea pastor, endelea. Endelea pastor. Endelea, endelea.
Niendelee.
I have something I want to say but after umeendelea.
Mungu mtakatifu.
Thank you Jesus.
Leo nataka kuwasha moto kidogo.
Yes Jesus.
Nataka kuwasha moto kidogo.
Hallelujah.
Kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5.
Jesus.
2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Unakwenda kunisomea mama.
Okay.
Eha.
All right.
Narudia hapo, nataka uikamate hiyo, uiandike hiyo. Hizi siku tunazoishi sasa hivi zimekaa vibaya vibaya, maana zilikwisha kutabiriwa.
Ndio.
Yesu alizitabiri, Paulo anazizungumzia, na tuyaangalie haya siku za mwisho.
Yes.
Kumpenda kwetu jamani kumegawanyika, whether you like it or not. Unapenda hupendi, kumpenda kwetu Mungu kumegawanyika. Tuna compromise sana.
Jesus, ndio.
Wengine wasikia kwamba it's okay kuimba collab na watu wengine na watu ambao sio mjua Mungu. Hivi wewe unaisoma Biblia kweli? Unaisoma Biblia kweli? Lazima kwanza, nyuma ya lengo lako la kufanya collab au kuimba na watu wa dunia, uwe unajua behind your desire au behind your plan una kitu gani.
Ndio.
Lakini kama tu ni kuimba tu, kuimba tu, giza na nuru huwa havichanganyiki.
Haviwezi kukaa pamoja.
Haya mambo ya kufanya kuzungumza vitu, unazungumza vitu haulisomi neno. Be careful. Unajua utakatifu wewe? Unajua utakatifu? Mungu atusaidie sana. Let's read this thing here. 2 Timothy chapter 3.
Second Timothy.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ngoja tusome tu, tutasoma Kiingereza. Hii ni sawa tu. Tungua anything. This is good. This is fine. Hebu tusome. Sikiliza. But mark this. Anasema hebu shika hili.
Jesus.
Anaanza hivyo, anasema mark this. Lishike hili usilisahau. Liwekee alama hili, ni la muhimu sana. Anasema mark this. There will be terrible times in the last days.
Jesus.
People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control. Come on. Without self-control.
Without self-control.
Come on. Brutal, not lovers of the good, or lovers of God, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure than being lovers of God. Anasema lovers of pleasure rather than lovers of God.
You're lovers of pleasures.
Lovers of pleasure. Tunapenda pleasure sana siku hizi jamani.
Kabisa.
Hata kufunga tunapata shida.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana. Tunapata shida kufunga.
Na ndio wakati ambao mpaka Wakristo siku hizi wana mapepo.
Jesus.
Mimi nilipokuwa mdogo kwenye Ukristo, ulikuwa bwana huwezi kukuta Wakristo wana mapepo.
Jesus. Jesus.
Lakini sasa hivi tunaishi makanisani Wakristo wana mapepo. Kwa sababu tunapenda sana vitu vya dunia.
Jesus.
Tunapenda sana kufanana na walio duniani.
Jesus.
Tunapenda ku look like them. Unapenda, my goodness, help me Jesus.
Jesus. Jesus.
My goodness, my goodness.
Anaendelea anasema having a form of godliness but denying the power of God.
Ndio.
Siku za mwisho hizo, siku za mwisho, kuna maneno mengi yanayodhihirisha siku za mwisho tutakuwaje. Tutakuwa lazy people, lazy people, lovers of pleasure, lovers of money.
Ndio. Ndio. My God. Ndio.
Maandiko yanasema hivi, money answers all things. Sikia habari hiyo, money answers all things. Pesa ni jawabu la mambo yote.
Ndio.
Lakini anarudi tena anasema hivi, the love of money, the love of money is the source, is the root cause of all evil. Pesa haina shida, kuipenda.
Ndio.
Na siku hizi tangu sisi wahubiri, manabii, waimbaji, wanamuziki ambao hawajajaa roho, waliosahau walikotoka, waliosahau kwa nini wameitwa kumtumikia Mungu.
Yaani ni hatari. Hatari sana. I'm telling you, Jesus help us. I'm telling you. We don't even serve God anymore. We serve money. I'm telling you. Ay, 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 ay.
Usipoweka pesa mbele hutamtumikia Mungu, hawezi kumtumikia Mungu.
Mbele hamtumikii Mungu.
Usipomwahidi unamlipa kiasi gani, hata hudumu. Bwana ametupa huduma, ametupa karama. Maandiko yanazungumza ni kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wake. Anasema hivi, for the perfecting of the church. That's what the scripture says. Soma Biblia, acha kupiga gita sana usome Biblia.
Nasema hivi, acha kupiga gita sana, husomi Biblia.
Soma Biblia.
Narudia tena, acha kupiga gita sana, hujui neno, unakuwa mbumbumbu.
Yaani kwa maana nyingine duniani ni mkubwa, lakini shetani akikuangalia na kuona kama sisimizi.
Jesus. Mungu tusaidie sana.
Unatakiwa duniani uonekane mdogo, shetani akikuangalia na kuona kama simba. I'm telling you people of God.
Wachungaji wanateseka. Wachungaji wanateseka. Sasa usiyachanganye maneno unayoyasema.
Kwa sababu kitu kingine pasa tuongezee.
Sola maya.
Watumishi wa Mungu, kuna pati ya watumishi wa Mungu, unajua watumishi wa Mungu wanaweza kukuhudumia.
Jesus.
Na wengine mnahudumiwa na watumishi wa Mungu hamwapi hata chakula cha mboga ya watoto. Unategemea mtumishi wa Mungu akuombea asubuhi mpaka jioni. Wewe unaenda kazini unarudi unapokea mshahara, lakini yeye hapokei mshahara. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili.
Ngoja nikuweke
Watumishi wa Mungu nao wameanza kupenda pesa, namba moja. Pili, na wenyewe wanaohudumiwa hawafikirii watumishi wa Mungu.
hapo, yani
Kwa hiyo kuna balance ambayo lazima iwepo pale.
na tukikaa hapo ni kipindi kingine kizima.
Sha. Ay, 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 nasikia moto.
Swala la watumishi wa Mungu kubarikiwa ni muhimu.
Hey, sana.
Wanamuziki ni watumishi wa Mungu, lakini kuna kitu kinaitwa priorities.
Ndio. Ndio.
Kampuni zingine zikianza huwezi kumlipa kila mtu, ndio maana kuna mahali panaitwa watu volunteers. Kanisa likiwa na uwezo wa kuwalipa wanamuziki, it's very important kuwalipa, it's very urgent kuwalipa, it is fair kuwalipa, lazima kuwabariki. Na hatusemi kumlipa as such, tunasema kumbariki.
Ndio. Ndio.
Maana yake ukianza kuzungumzia kulipa unataka kutoa kitu, ni somo jingine hilo, inabidi tupatia muda.
Ndio, ndio.
Lakini priorities, wa kwanza maandiko namzungumzia, wa kwanza kufikiriwa ni mchungaji. Ukiwa mwanamuziki usifikie mahali ukataka kujilinganisha na muziki na mchungaji. Eti mahali pengine unasema kwamba mbona mchungaji analipwa? Kwani mimi sina na hudumu pia? Kiburi kimekuingia wewe.
Unahudumu unahudumu ndio.
Kiburi kimekuingia. Ulipoanza ukuanza hivyo.
Unabeba mizigo ya wangapi? Jamani, Mungu atusaidie.
Jesus. Unashinda na gita, unalala na gita, unaanza kurekodi.
Hey, Jesus, help us Father.
Ni saa ngapi unataka kuombea washirika?
Hey.
Ni saa ngapi unakwenda kucancel washirika? Ni saa ngapi unakwenda kwenye matatizo yao? Wakipata matatizo wanakufuata wewe, wanakufuata mchungaji.
My God.
Lini unakumbuka washirika wanakumbuka, wanakuja kukusumbua wewe na gitaa lako?
My God.
Tutatoka nje ya somo.
Yes, let's go back. Let's go back.
Tunarudi kidogo huku. Siku za mwisho.
Ndio.
2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Tusome kwa Kiswahili pasi.
Sikiliza Kiswahili sasa hicho.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Come on.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake.
Come on. Come on. Come on. Come on. Jesus. Tusaidie. Tusaidie. Tusaidie Yesu. Tusaidie.
Hao nao ujiepushe nao.
Jiepushe nao. Jiepushe nao.
Yesu mwana wa Mungu.
Jiepushe nao. Sasa yani nasikia moto, nasikia moto na muda umeisha.
My God, my God of Zion.
Kama umeingia Facebook alafu hujashare, please share.
Oh, Jesus, Jesus, Jesus.
Share, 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 share. Na kupatia dakika sekunde 2, ushare, sekunde 3.
My God, my God.
Share, share on Facebook. Kuna watu lazima wasikie neno.
Yani nasikia chachawa za kiroho.
Share. Halafu invite, karibisha watu wale wanamuziki wote wale unaowajua, wakaribishe.
My God, my God, alabashe.
Wakaribishe ni watie moyo.
Oria baba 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 sikenderebo shatamaya hikamando bohusha.
Wakaribishe ni watie moyo. Karibisha wale wanamuziki wale na wale manabii na wale viongozi na wale, karibisha, karibisha.
Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Invite your friends.
Wakaribishe na wale manabii ambao siku hizi hawasikilizi wachungaji, wamekuwa manabii wanasikilizwa huko, wamewekwa wamepakwa, wamelishwa vya kulishwa, alafu wamelishwa damu za watu, wakalishwa nyama za watu wakalambishwa uzinzi kidogo, kwa hiyo wameanza kuona.
Jesus. Ghafla tu wamepanda. Jesus. Karibisha, karibisha watu. Share kwenye Facebook, share kwenye Facebook, share. Share. Share.
Hebu wakaribishe kidogo kwanza, tuwape maneno yao leo.
Share, share. Come on leo. Come on, come on, come on.
Tabakundi ramando roko shaka ya mama Jesus, tuache kumchezea Mungu.
Jesus, Jesus. Sikiliza. Imani tunayoifuata ni ulimwengu wa roho wa Bwana, lakini ulimwengu wa roho ambao pia unapingana na ulimwengu wa roho wa shetani.
Hey. Kabisa. Ndio.
Ukiwa mwanamuziki ukaziba akili yako kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa unapigwa, unalala na wasichana.
Ndio.
Kuna muimbaji mmoja tunamjua ni mkubwa sana, inasikitisha, yaani analala na wasichana, mke wake amelalamika mpaka amechoka.
Yesu ni sakasa. Hallelujah. Mpaka amechoka.
Nikimtaja jina utaangusha simu.
Yaani Yaani watu wa Mungu tunadanganywa kiasi ambacho mpaka we don't even think right anymore. Kila anayeibuka ni mtumishi wa Mungu, anapoangusha ni mtumishi wa Mungu, huyu akiibuka ni mtumishi wa Mungu.
Nikimtaja jina utaangusha simu.
Tumecheki njia zao.
Jesus, Jesus,
Biblia inasema mtawajua kwa matendo yao. Kwa nini tunadanganyika danganyika ovyo ovyo?
Jesus. Nikimtaja jina utaangusha simu. Tena unaweza kuniambia mimi mwongo.
Mungu atusaidie.
Mke wake amefika mahali anasema sasa imekuwa too much. Kiburi kiko juu.
Mke amekwenda mpaka kwa mchungaji. Mchungaji asema naijua hii shida, tumfunike funike.
Imagine.
Umfunike mtu ana fornicate na wake za watu ndani ya nyumba, ndani ya kanisa, sio miaka na miaka.
Alafu sio mwaka mmoja, sio miezi miwili, ni maisha yake hayo.
Hivi kanisa linaelekea wapi? Hivi kanisa linaelekea, tunamchezea Mungu.
Yesu wangu.
Yaani Mungu, kuna makanisa mengine inabidi Mungu ayafunge kwa jina la Yesu. Kuna makanisa mengine inabidi yafungwe, wachungaji unabidi wanyang'anywe hizo certificate walizokuwa nazo, waache kuchezea miili ya Kristo.
Jesus. Na kuna waimbaji wengine. Ngoa! Jesus. Sikiliza.
Maisha ni mara moja, samani pastor. To live is once. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hivi tunawezaje kwenda kuwaokoa tuliowadanganya walioko makaburini?
Jesus. Jesus.
Sisi wachungaji tunawezaje kwenda kuwafukua walioko makaburini leo tukawaambia yale tuliwafundisha jana na juzi tuliwadanganya?
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Na Biblia inasema ya kwamba tuna hukumu kubwa.
Mungu tusaidie.
Jesus
Sikiliza. Sikiliza. Ukiwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa nani?
wa Mungu kabisa.
Sio wa watu. Ukiwa wa watu, no problem.
Wewe unaweza kuendelea nayo mambo
Endelea. Lala na kila mtu. Fanya mapenzi na kila mtu. Iba, danganya. Pokea hela, chaji, weka kabisa kiwango kwamba mimi siwezi kukupatia unabii mpaka umenipa shilingi 1,000,000 au 300,000.
fulani
Fanya vyote hivyo. Ukiwa mtumishi wa huyu Jehova nayemjua, huyu Mungu nayemjua.
ambaye anasema I will be your provider. Anasema I will be the provider of my people.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
I don't have to lie to you so you can bless me. He will bless me anyway. We have to be in the place.
Jesus.
Watu wa Mungu, tumuombeni Mungu the spirit of discernment.
Jesus.
Tuache kucheza cheza. Kuna watu wengine wanatuwekea mikono, wanatuongezea mizigo.
Jesus. Jesus.
Yaani tayari wewe mwenyewe una mizigo.
Jesus.
Mwingine anakuwekea mikono, kesho umeingia kanisani, unatamani vitu ambavyo hukuwahi kuvitamani.
Mungu wetu we.
Where are we heading? Tunaelekea wapi?
Jesus.
Kwanza tunaenda wapi?
Mungu tusaidie sana.
My God.
Sasa sikiliza. Hii kitu imekolea sana. Hii kitu ni moto, ni moto. Na kama unaelewa tunachokizungumza, usiache kuinvite marafiki zako na kushare kwenye Facebook.
Jesus.
Huu moto ni moto mkali sana.
Kabisa.
Kanisa lazima litakasike.
Yaani tuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
Jana nilikuwa naangalia program, a special program.
Ye. Ndio baba.
Mwandishi wa habari mtu wa nafikiri either Pakistan au Afghanistan, akaamua aende kuchukua habari kwa ISIS, halafu aende kwa Al-Qaeda, halafu aende kwa Taliban, halafu pia aende kwa serikali ya Pakistan. Akapita kote huko. Alivyoanzia kwa ISIS, ISIS wanamwambia kwamba hawa Al-Qaeda wao wanaripoti kwa wakubwa zao. Sisi ISIS tunaripoti kwa Mungu mwenyewe, Mungu wao. Kwa hiyo sisi hatucompromise, lazima dunia nzima ifuate sharia law. Sijui kwa Kiswahili unaisemaje. Lazima dunia nzima. Halafu huyo mwandishi wa habari wakampeleka kumuonesha watoto wadogo miaka 3 kwenda juu wanafundishwa Holy War, nini inaitwa? Holy War inaitwa nini?
Hollywood.
Inaitwa neno gani hili?
Ni ya Kiislamu I think. Hollywood. Hollywood. Jamani, hebu tuandikieni Hollywood kwa Kiswahili ni nini?
Holy War jina nini?
Kwa Kiswahili. Jihadi.
Jihadi.
Oh.
Wanafundishwa jihadi, wanafundishwa kutumia bastola. Mtoto miaka 3. Na tukanzu twao, tukanzu na tukofia. Wale viongozi wao wako so serious.
Serious. Wakati si wa Kristo huku ni by the grace of God.
Ikifikia saa ya kwenda msikitini, mtoto aseme kwamba
Grace of God. I don't feel it.
anapigwa na kitako cha bastola. Bang! Akili kae sawa.
Anaenda.
Wako very serious kwa ajili ya nani? Mungu wao. Unatamani hawa wange change wakawa wa Mungu mtakatifu, huyu Mungu Jehova.
Mungu wa kweli.
Yaani wao sasa wanafikia mahali pa kuwaua infidel. Kwa sababu ISIS wakiwaangalia Al-Qaeda wanaona ni infidel. Wakiwaangalia Taliban wanaona infidel. Wakiwakamataga wanawaua vibaya. Yaani ukiangalia wanavyoua, kuna hii moja wameionyesha jana, waliwakamata wakaenda kuwafanya wapige magoti kwenye explosives, kwenye mabomu.
Mungu wangu, Pastor Donis.
Wakawapigisha magoti kundi la wanaume mama.
Mungu wangu.
Wakawapigisha magoti kwenye mabomu. Halafu mabomu yakalipuliwa kwa mara moja, mabomu mengi. Mama, mama, mama D, mama D.
Mungu wangu, Yesu wangu.
Tunamchezea Mungu.
Jamani nyie watu wa Mungu, jamani.
Tunamchezea Mungu.
Tusimchezee Mungu.
Kuna watu wako kwenye dark side wanaamini wako sawa sawa, wako so serious.
Tuache kumchezea Mungu jamani. Jamani. Jesus.
Very serious. Ukiwaangalia wakamfikisha kijana mmoja na mdogo wake. Kijana na miaka 17, mdogo wake na miaka 13.
Yo.
Wanamu interview, wanamuuliza miaka 17, wanamuuliza sasa wewe unasema mimi nimeshajitoa kuwa suicide bomber, kuwa wanasemaje kwa Kiswahili suicide bomber.
Ndio, wanaelewa watu wa Mungu wanaelewa. Yeah.
Nimejitolea kuwa suicide bomber na miaka 17 huyo. No, anaongea hayuko normal. Anaongea anafanya fanya hivi, ameshika bastola, amejifunika kitambaa chote.
My God.
Maana dini imeshamuingia vizuri.
Mwingia kabisa.
Imani ya huyo Mungu wake imeshamuingia vizuri.
Ndio.
Anafanya fanya hivi. Mimi niko tayari, wakubwa wangu wakiniambia tu siku ya kujipasua leo, niko tayari.
Yesu nisaidie Yesu.
Anafanya fanya bunduki yake hivi.
Mungu wangu, Mungu tutakase.
Anasema nikiitwa chochote kile niko tayari.
Mungu wangu.
Mimi kazi yangu ni kuua, lazima Mungu huyu aheshimiwe na kila mtu.
Mungu wangu.
Unasema Wapentekoste wataweza hii kitu.
Koste, Wakristo, non-denomination, Waruteri, Roman Catholic, what are we doing?
Wapentekoste wanaweza kuwa serious. Manake kaadui kamoja kanaitwa pombe.
Ah, aya, ka exalt kabisa.
Tunaka compromise. Mwingine anakuambia naenda kwenye happy hour. Happy hour, you are stupid.
Alafu mwingine anasema kwamba yani utakuta mtu anavuta sigara, hawezi kukaa masaa 4 kanisani.
Jesus. Happy hour, unacheza wewe.
Kila baada ya saa 1 lazima atoke nje ya kanisa avute kasigara kwanza. Yaani mtu mzima na akili zako unadriviwa na kitu kidogo namna hii.
Unacheza wewe.
Hata huwezi kukaa masaa 4 uka concentrate kwenye maneno ya Mungu.
Addiction ni mbaya sana.
Addiction. Jamani, we have to come out from these things.
Mungu tusaidie.
Tuache mambo ya unyolonyolo, ulegevu ulegevu. Mtoto akikaa kanisani kila wakati unampa cookie.
Yesu.
Hey, do you want cookie? Anasikiliza sauti ya Mungu ya kweli? Ataweza kumuelewa Mungu kweli? Akaa kidogo, yani vitu jamani, tuna sasa hivi mpaka tunasuma kanisa.
Utawasikia.
Mtoto akifanyiwa kitu kidogo tu kanisani, you sue kanisa. Unajua ile kanisa siwezi kwenda kwa sababu alimfanyia mtoto wangu vipi na hiki na hiki. Yani Wakristo, Mungu atusaidie. Yesu wetu mwema.
Mungu atusaidie sana. Hii injili tunayohubiri nataka uisikie sentence yangu, inataka uliingia ukatoka na usiweze, kama uliingia ukatoka natamani usikie nataka kusema hii sentence.
Woo! Jesus. Hallelujah.
Hata kanisa letu la ANBC tunahubiri injili ile ile, hatupigi kona. Tunajua tuna washirika ambao bado pia wanahangaika, bado pia wanachuchumaa, bado wanaendea taratibu, wanahangaikishwa na hiki, lakini pamoja na kuhangaika kwao haitufanyi tukaichuja injili. Hatuchuji injili.
Hatuwezi kui dilute.
Hatuchuji injili.
We can't.
We cannot dilute the gospel. We accept and agree that you are still a baby, still walking, but we expect you to grow. Huwezi kukaa kanisani miaka miwili, mwaka mmoja, bado unasumbuliwa na pombe. Wewe unamchezea Mungu wewe.
Kabisa.
Mbona ulikwenda kazini, ulipochukua kazi mpya ukafanyiwa mazoezi, ukaambiwa huwezi kufanya hiki, lazima unaamka mapema. Mbona uliweza mwezi mmoja ukaweza?
Wanaenda kazini wamelewa. Unaweza kwenda kazini umelewa.
Unaweza kwenda kazini umelewa wewe. Unakuja kanisani, wewe unatuchezea wewe. This time cheza tena uone kazi.
Kwa sababu Mungu lazima tumuogope Mungu.
Katafuta kanisa jingine. Unacheza wewe.
Kwa sababu ukifanya hiki kinachofuata ni kingine. Sasa mimi nafikiri tuishie hapa pasta, kwa sababu tuishie hapa.
Tutaua. Ngoja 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 ngoja.
Ngoja tuishie hapa. Tunawapenda sana.
Ngoja nipige shift ya kwenye ndoa.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Hata sio ndoa, tarudi kwenye kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Tunamalizia hapa kwenye kumpenda Mungu. Ha! Mungu tusaidie tukupende kweli kweli. Signs 13 scientific proven signs that you're in love with someone. Na hizi ndio tuzitumie kuona kama je, upendo wetu wa kwanza wa kumpenda Mungu bado uko sawa sawa?
Ndio.
Kuna vitu tumeviruhusu sasa upendo umebadilika. Halafu je, are we willing to change? Tuko tayari kubadilika? Hii mama naipiga chap chap tu, alafu tunamaliza.
Okay baba.
Okay? Chap chap tu. Okay. My goodness mama. Hii ni moto.
Amen.
Hii ni moto.
Amen.
Haya, are we together? Uko hapo?
Amen. Tuko pamoja.
Sikiliza hii kitu hii sasa. Kamata kalamu yako uanze kuandika hapo. Kamata kalamu yako uanze kuandika hapo.
Kamata kalamu yako uanze kuandika. Kamata kalamu yako uanze kuandika. Kamata kalamu uanze kuandika. Kamata kalamu uanze kuandika. Jesus. Sasa tunaanza na ya kwanza. Na ya kwanza. Upo eh? Karibisha marafiki, karibisha marafiki. Inabidi niweke mambo vizuri hapa ku make sure kwamba ninakusomea vizuri. Karibisha marafiki zako wasikie mitulinga. Okay? Karibisha marafiki, karibisha marafiki wasikilize hii kitu.
Neno la Bwana.
Alafu mtu anayekudanganya kwamba anampenda, mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, basi unakuwa unamuonesha hivi sasa hapa kuna hizi nani za kumpenda Mungu. Wewe unafikiri katika hizi za kumpenda Mungu unaona kama uko vizuri? Itatusaidia sana. 13 scientific proven signs you are in love with someone.
Jesus.
Upendo wetu wa kwanza jamani umepoa, umebadilika, wa kumpenda Mungu.
Ndio.
Sikiliza. Yesu. Tuliishia ya ngapi jana? Mnaweza kukumbuka? Ya tatu nafikiri. Tuliishia ya tatu.
Na uhakika?
Tuliishia ya tatu nakumbuka vizuri.
Okay.
Hebu tuende ya nne.
Okay.
Tuende ya nne. Na kwenda ya nne, hii ni ya tisa lakini naipiga ya nne. Tuende ya nne. Nasema hivi ya nane. Na hii ni ya nne. Aligning interests. Ukiwa in love with somebody, umempenda kweli kweli, hata interest zako unaanza kuzialign zifanane na za au ziendane na za mwenzako, interest zako, na yeye pia anaanza kualign interest zake ziendane na za kwako, kwa sababu kunakuwa na ile love, unataka kuwa kama yeye, unataka kuwa kwenye maeneo yake, unataka kumfurahisha.
Na interest zake. Ni kweli. Ni kweli.
Ukiona hutaki kualign interest zako na zile za Mungu, ukiona hatuwezi kualign interest zetu na za Mungu
Mungu wangu.
Mungu nisaidie.
Yesu wangu. Kwa kumwaccommodate.
Mungu nisaidie. Ukiona hatutaki ku align our interest na za Mungu, something has gone wrong.
Mungu.
Ukiwa na mpenzi umempenda kweli kweli, una align interest zako na za kwake, hiyo ni kweli.
Jesus.
Si Mungu atusaidie jamani?
Kweli kabisa, Mungu atusaidie.
Si Mungu atusaidie? Si unakumbuka mwingine ulikuwa huendi bar, lakini kwa sababu mwanamume wako unaenda bar, ikabidi wewe unaenda bar.
Ndio. Mungu wangu.
Ulikuwa hunywi, lakini kwa sababu mwanaume wako, boyfriend wako anakunywa na umempenda mpaka hujielewi, na wewe inabidi anakuambia kunywa kidogo, na wewe inabidi unywe kwa sababu umemzimia.
Mungu wangu.
Hivi tumemzimia Mungu kiasi hicho, anaposema usinywe haunywi kwa sababu umemzimia Mungu. Ha! Mungu nisaidie.
Na tunatoa tu mfano wa kunywa, lakini viko vitu vingi sana ambavyo na uzuri wa Mungu, Pastor, akikwambia usifanye kitu, nyuma yake ameweka msaada.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Yesu wangu. Yesu wangu.
Yaani akikwambia don't do this, anajua grace yake itakusaidia not to do that.
Jesus. Jesus. Yeah.
Yaani ametupa Roho Mtakatifu ambaye when you want to do something wrong, yule Roho anakwambia don't do that.
Jesus. Jamani. Jesus.
Ndio maana tunasema not by power, not by anything, but by the Spirit of God.
Nimeanza kusoma signs za love. Sasa kama kuna watu uliowakaribisha afu unaona kama wamechomoka, sababu naona namba imeshuka kidogo, hebu wavute tena. Sasa hivi vitu ni vigongo, kwa sababu unaweza pia kukitumia kwa ajili ya mpenzi wako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Aligning interests. Tuna align interests na our lovers. We align our priorities in a, kwa nini kusomea hapa? Kwa kusomea hapa. Falling in love is marked by a tendency to reorder your daily priorities or change your clothing, your mannerism, your habits, your values, so that they better align with the person you love. Mpaka uvaaji unabadilika. Kama mwanaume wako au mwanamke wako hapendaji uvae nguo fulani, utaziacha.
Yesu wangu, Yesu anakutaka ukienda nyumbani mwake uvae vizuri.
Ukimpenda Yesu vizuri, ha!
Hey. My mama.
Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Mungu nisaidie.
Hey, Mungu wangu, hey.
Upendo wetu jamani umebadilika. Mungu atusaidie sana.
Tumeenda muda mrefu, tumeenda muda mrefu na watu wengine inabidi mrudi makazini.
Mungu awabariki sana. We love you.
Nimesoma moja tu leo, kwa hiyo zimekuwa 4, bado kuna zingine 9.
Ndio.
Tunawapenda sana.
Amen, amen.
Tunashukuru sana. Share on Facebook.
We love you.
Share on Facebook. Hebu tuweke wimbo mmoja hapa kukuaga. Share on Facebook.
Hallelujah.
Karibisha marafiki zako, waambie. Vipi, niongeze nyingine?
Ishia hapo hapo basi.
Niongeze nyingine?
Muda umeenda mwingi sana leo.
Hebu nisome hapa. Niongeze nyingine? Naona hata kuandika mmechoka jamani.
Amen.
Basi ngoja tuwaache.
Amen. Mungu awabariki.
Muda umeenda sana.
Tumekaa muda mrefu sana watu wa Mungu.
Tumekaa muda mrefu. Ngoja tuwaache. Mungu tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Naomba usiache kushare kwenye Facebook kabla hujachomoka. Usiache kushare kwenye Facebook. Asante sana. Mungu akubariki. Mama anasema hapa endelea. Ngoja, ngoja, usiogope, usiogope. Mungu awabariki. Tunawapenda sana. To change your spelling. Mungu awabariki sana. Ngoja tuishie hapa leo, maanake naona inaweza ikawa moto kivumbi moto. Mungu awabariki sana. Usiache kushare kwenye Facebook, usiache kukaribisha marafiki zako waweze kujua kwamba tunasonga mbele na tunampenda Mungu sana. Tunakupenda wewe, tunashukuru sana kwa kutusikiliza leo. Mungu akubariki sana sana sana. Hebu tuweke wimbo mwingine hapa wakati tunakuaga. Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah.
Unitetee, unitetee, bila wewe siwezi. Unitetee, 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 bila wewe siwezi. Unitetee Mwokozi wangu.
Baba, watetee Mungu, bila wewe ni vigumu kushinda.
Bila wewe hawataweza, uwatetee Mwokozi.
Haleluya. Mapito yangu Baba ni magumu sana, mambo mengi yaumiza moyo wangu, bila wewe siwezi, unitetee. Kwa kuwa wewe Yesu ulishinda, na mimi pia nitashinda. Bado ninakaza mwendo, he Yesu, unitetee, unitie nguvu Baba.
Unitetee, unitetee, bila wewe siwezi. Unitetee, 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 bila wewe siwezi. Unitetee Mwokozi wangu,
Na mimi pia pamoja na matatizo niliyokuwa nayo Baba, ulinigusa nikafunguliwa. Sasa Baba, nakuomba mwangalie mama yule mwenye mateso ya tumbo siku nyingi, mguse Baba, na yule naye mpaka sasa hana watoto, gusa tumbo lake Yesu, mguse apate watoto, mguse katika jina la Yesu Kristo.
bila wewe siwezi. Unitetee Baba,
Na wengine wote ambao wamelala vitandani hawajiwezi, magonjwa sugu na udhaifu mwingine wote, Baba gusa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Waguse Mungu, wafungue katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji mahali ulipo.
Ndiyo Bwana.
Mungu akuguse na akutembelee kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninachojua hakuna Mungu mwenye uweza kama wewe Baba. Mungu uponyaye, unafufua hata wafu. Hakuna usiloliweza Bwana. Wako wengi wana vilio vya uchungu kwa ajili ya mateso walionayo. Ninajua jambo moja tu, ya kwamba utanyamazisha vilio vyao, utafuta machozi yao. Mungu wewe unaweza, na siamini kazi zako Baba. Tenda Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante Mungu, asante kwa kazi zako Baba, asante Mungu. Haleluya.
Mungu awabariki sana, tunawapenda sana sana sana.
Haleluya, haleluya.
Asanteni, asanteni, tunawapenda.
Asante Mwokozi.
Muwe na siku njema.
Ngoja tuweze kuomba Pastor.
Hebu tuombe pamoja sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, haleluya, haleluya.
Mtakatifu Mungu mwema, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamelisikia neno hili.
Ndio Bwana, asante Mwokozi wetu, asante Baba yetu, kimbilio letu na uzima.
Tunaliwekea muhuri. Roho wako akakae juu ya neno hili, ukawaguse kwa jina la Yesu, ukawabariki kwa jina la Yesu.
Ndio Mfalme, katika jina la Yesu. Ndio Mfalme wetu, katika jina la Yesu.
Wale wanaohangaika ukawasaidie, wale wanaokutamani ukawasaidie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ndio Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fanya kazi yako Bwana, fanya kazi yako Bwana. Wale wenye uchungu waponye Bwana, ponyaji watakase, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Waguse Jehova, watie nguvu wanaohangaika. Wako wale ambao wanakupenda lakini wanaanguka na kusimama, wanaanguka na kusimama.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukawasimamishe, ukawasimamishe kwa jina la Yesu, ukawasimamishe Bwana, ukawatie nguvu katika jina la Yesu, ukawawezeshe katika jina la Yesu, ukawatakase kwa jina la Yesu.
Mioyo yao unaijua wewe, unaijua Mungu. Kwa jina la Yesu wasaidie, kwa jina la Yesu waponye, kwa jina la Yesu watie nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakupenda Bwana, tunakutukuza Mtakatifu.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Mfalme, katika jina la Yesu, neema yako ndio Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watunze Bwana, katika jina la Yesu.
Wabariki watoto wako, walinde wanapoingia weekend mpya, wanapoianza weekend kesho, ukawalinde kwa jina la Yesu. Wanapoingia weekend kesho, walinde kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, tunakupenda Mwokozi.
Tunakupenda Mtakatifu. In Jesus name we pray.
Haleluya,
Amen.
amen, haleluya,
Amen. Mungu awabariki sana.
haleluya,
Tunawapenda. Usiache kushare kwenye Facebook.
glory to God.
Tutakuona tena Jumanne saa 7 mchana.
Asante, ndio Bwana.
Jumanne saa 7 mchana. Ni Jumanne tunakutana saa 7 mchana na Alhamisi saa 5 asubuhi kwa masaa ya Columbus, Ohio. Jumanne saa 7 mchana, Alhamisi Saa 5 asubuhi kwa masaa ya Columbus, Ohio. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kama unatupenda, umefurahi, unabarikiwa sana na unasikia moyoni mwako Mungu anakugusa, ututumie sadaka ya upendo. Tuna gharama jamani, tuna gharama, hatuwezi kuzisema zote. Tuna gharama ambazo tutafurahi ukiweza kusema hey, this month nataka niwabariki watumishi wa Mungu. Tutafurahi sana, tutalipia vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja na hii internet isigomegome hata kidogo, ili ukipata kitu na kipata kimekamilika bila chenga.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki sana.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda. Thank you so much, people of God.
Amina. Ukiwa unapata shida namna gani, ututumie sadaka yako, tuandikie, tutakwambia namna gani. Ni rahisi sana. Tunawapenda, Mungu awabariki.
Amen.
Bye bye.
Amen. We love you, love you, love you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God.